Wanaume wanaangaliaga vitu vitatu nilivyovisema hivyo, wengine viwili.
Eh,
Wanaangalia kifuani, mtu amekaaje huko nyuma, hips ni ninyi huwa mna consider nini wadada? Kuwa makini hapo, mpenzi mtazamaji, kijana, watu wanatoa kodi leo ambavyo ukienda tafuta hizo sifa. Unaweza tuambie madam.
Hapa tunazungumzia mahusiano ambayo hayahusiani na ndoa.
Yeah, exactly, okay.
Just for company na nini, watu luxury, maisha endelee.
Mhm. Mm.
So kwa mfano tunamzungumzia mshangazi sasa. Kumbuka huyu ni mshangazi na kijana.
Mm. Mm. Mm.
Mshangazi anavutiwa nini kwa kijana na asivutiwe na mume wake kule ndani?
Mhm. Mhm.
Tumejikuta tupo wote kwenye harakati za kupambana kwenye miili yetu ili kila mmoja aonekane bora kwa mwenzake.
Mm.
Wakati wadada wanaangalia kupambana na mashepo, na wanaume wenyewe kwa namna wanajidesign ili waweze kuvutia wanawake.
Mm. Okay.
Sasa kila mtu, mimi niseme kila mwanamke ana namna anavutiwa na mwanaume kwa namna yake.
Wengi wenu mnavutiwa na nini? Hebu tuanzie hapo. Labda macho au ndevu kama za kwangu. Ukisema ana ndevu, six pack labda nini. Tuambie hata sifa tatu tu.
Yeah, exactly.
Tunakupa kodi tatu ambazo wanawake wanapenda. Tupe wewe kwa uelewa wako tatu tu.
Wimbi kubwa la wanawake wanapenda wanaume wenye ndevu.
Mm. Oh, wow. Tafuta ndevu ya kwanza.
Wapo wachache ambao hawavutiwi na wanaume wenye ndevu, lakini asilimia kubwa, mimi ninavyoamini, asilimia kubwa wanapenda wanaume wenye ndevu, smartness ya mtu, yani ukijiweka tu hata kama huna hela, yani ukijiweka tu smart, the way unavyoapia, umevaa vizuri, umeweka ndevu zako vizuri, umechana nywele zako vizuri, you kill girls.
Mm. Okay, smart. Jiweke smart kijana. Mm. Okay. Umepata. Okay, sawa. Sifa ya kwanza ndevu. Nyinyi mnaonyoa ndevu mnakuwa mna baby face. Sasa kodi mmepewa leo, tafuta ndevu. Kitu cha pili, kuwa smart. Hata kama dereva, hata kama unauza mkaa, kuwa smart. Yes, karibu Vaki Online TV tena, karibu katika kipindi cha Maisha na Uhalisia. Tutakuwa tunazungumzia mada moja ambayo inasema umri na mahusiano, athari za umri na mahusiano, tukiwa tumelenga kuangalia vijana ama wanaume wenye umri mdogo wanapotoka kimahusiano na wanawake wenye umri mkubwa, ama mabinti wadogo wanapotoka kimahusiano na watu waliowazidi umri ambao wanakuwa wana umri sawa na wazazi ama walezi wao. Je, hili lina athari gani? Ni sahihi ama sio sahihi? Karibu tuendelee kuwa pamoja. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment katika Vaki Online TV, hususan katika kipindi chetu hichi cha Maisha na Uhalisia.
Mtazamo wa zamani na mtazamo wa sasa hivi ni tofauti.
Okay.
Hata zamani wapo ambao waliolewa wakiwa wadogo na wakaolewa na wababa wakubwa.
Okay, sawa sawa.
Lakini zamani ilikuwa ni labda heshima, unakuta labda ni chief kwa anataka tu aoe kibinti kidogo, hiyo nayo si ipo eh.
Okay.
Ya, lakini kwa mtazamo sasa wa siku hizi tunarudi pale pale kwenye vichochezi vya hisia. Hisia zikiamka zinampelekea mtu kufanya maamuzi yoyote. Kwa hiyo mtu yuko tayari kuingia kwenye mahusiano bila sababu maalum yoyote, bila kuangalia umri, bila kuangalia nitaenda kupata nini, nitapoteza nini, nitafanya nini. As long as tu hisia zangu zimeamka, zinampelekea tu yeye kuhusiana pasipo kujali. Kwa hili wimbi kubwa la watu kujiingiza kwenye mahusiano, tuseme na hao watu wa baba wakubwa na wa mama wakubwa, ni kwa sababu kinachotusukuma tayari ni hisia. Mtu hajali tena kwamba anatakiwa nitafute sijui mdogo wao, sijui wa size na nini. Hawezi kuzingatia hicho kitu kwa sababu hisia tayari inawaka ndani yake.
Okay.
Na wanaoleta vichochezi vya hisia wametuteka kwa sababu ni swala ambalo ni nyeti sana, ni kila mtu ataguswa. Yaani haijalishi alikuwa katika kizazi kile na haijalishi yupo katika kizazi hiki.
Mm.
Tunapokuja kwenye swala la hisia za mapenzi, anaguswa kila mtu.
Mm. Okay, sawa.
Yeah.
Kumbe kwenye swala la miaka lilianza tangia zamani.
Yeah.
Sasa tukiwa tunaendelea kuidiscuss hii mada, swali tunalolizungumzia sasa hivi, unajua ulipozungumzia miaka ya zamani ilikuwa chifu anamuoa mtoto kwa ajili ya ndoa, ikiwa dhumuni ni ndoa.
Yeah, yeah, yeah. Mm.
Lakini kwenye tafsiri tunapozungumzia kuhusu umri na mahusiano, mahusiano huwa yanakuwa kabla ya ndoa.
Mm. Yes.
Sasa tunapozungumzia umri na mahusiano, it means tunazungumzia vijana ambao bado hawana wazo la kuoa ama kuolewa, lakini wanaingia kwenye mahusiano temporary.
Mm.
Tunapozungumzia ama tunaposema habari ya madanga na mishangazi, wewe unaelewa nini kuhusu hii misamiati miwili? Ni misamiati ya kisasa.
Mm.
Mtu anaposema anadanga ama anaposema ana mshangazi, wewe unalielewaje hili swala?
Mm.
Maanake watu wamekuwa na tafsiri tofauti tofauti kuhusu madanga na mishangazi.
Mm.
Sasa wewe kwa uelewa wako unaelewaje kuhusu madanga na mishangazi?
Kwa uelewa wangu mdogo kwa habari ya mishangazi, Mishangazi ni wanawake ambao wanajiweza kwenye kipato na wanataka wakaka wadogo wadogo.
Mm. Mm. Okay. Okay.
So kuna reason behind ambazo wengi ukiwauliza watakwambia hivyo, mume wangu ana shida, mume wangu kuna hiki na hiki na hiki.
Okay.
Na wengine ni tamaa tu, tamaa yani kama ambavyo tumesema viamsha hisia vimeshaamka na hii inamwathiri kila mtu, as long as una mwili huu wa nyama. Kuathirika haiangalii tena sijui ni mzee ni na utaathirika tu, umeona? Kwa hiyo hiyo ndo tafasiri ambayo naelewa kuhusu mishangazi.
Okay, okay. Ehe, tumesikia mishangazi. Mishangazi ni wanawake wanaojiweza kihela. Lakini ukiachana hivyo, mimi ninasikia kuna mambo ya mitandaoni wanakuambia kuna sifa za mshangazi. Maanake nimekuta kuna posti zingine wanasema kuna kamshangazi na alafu kuna mshangazi. Nilipitia comment ya mtu mmoja alikuwa anazungumzia kuhusu hili swala la mishangazi. Akasema mshangazi lazima awe ana sifa kuu tatu. Cha kwanza awe na mwili mkubwa, yani awe na kifua kikubwa, ana tumbo kubwa na ana kalio kubwa. Wanasema T tatu za mshangazi. Kwa tafsiri hiyo, hata kama ukiwa una hela kiasi gani, lakini ukiwa una kamwili kakimisi, hauna sifa ya kuitwa mshangazi. Sasa tuachane na hizi sifa za mshangazi, tuzungumzie swala moja. Unadhani sababu ni nini mishangazi kutaka vijana wadogo? Tuanze na mishangazi kwanza, alafu tutahamia kwa madanga kutaka vibinti vidogo. Kwa sababu ukiangalia mishangazi mingi ni wanawake waliokuwa wana waume ama wanamume, lakini wanaacha ndoa zao. Wengine wamekuwa block up, yani masingomaza, wana watoto ndani, lakini wanakuwa na vijana wadogo. Unadhani sababu ya kuacha kuchukua watu wa lika lao na kuanza kuchukua vijana wadogo ni nini?
Hawa mishangazi, kumbuka ni wale watu waliolelewa kwenye zile zama za kuzuiliwa na nini, kutunzwa, ndio hao. Lakini na wao wamekuja kuathirika na kizazi chetu. Sema hivi vichochea hisia hivi havina namna vinamwacha mtu. Havina namna vinamwacha mtu.
Okay.
Na sababu zingine, wengine ni mambo ya kishirikina. Ya mwingine mali zake ndo
Pata kwa vijana wadogo wadogo. Okay.
ameambiwa kwamba lazima, kwa sababu unajua tukija kwenye mambo ya kiroho sasa, ya damu inayochemka hata kule kwa mganga na penyewe ina maana.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ya damu zinazochemka pia ndo zinazotakiwa kule kwa.
Damu zinazochemka, damu zinazochemka. Safi sana, eh.
Tunamuona tu mtu ana hela na nini, hatuwezi jua source ya utajiri wake. Kwa mwingine unakuta haya mambo ya pesa haya ndo yamempelekea ajiengeji kwenye hiyo situation. Kwa hiyo pia ni sababu ambayo ni kubwa pia ipo kwenye jamii na exactly.
Ah, okay. Kwa hiyo kumbe ushirikina na wenyewe unahusika. Vijana mwe makini, madam wanasema ushirikina upo. Yaani unaweza ukasema nimepata, kumbe umepatikana, mtu anatembelea nyota yako.
Watu wanachukua nyota ya.
Ehe, sasa na hawa vijana wadogo shida ni nini? Kwa nini wasitafute vijana wenzao wadogo? Maanake wimbi kubwa la vijana wa kiume sasa hivi wanapenda mishangazi. Siri gani? Au ndio hivyo wanatekwa kiroho ama kuna mambo mengine wanayoyatafuta?
Kwa kipindi fulani kimezaliwa kizazi ambacho ni kivivu.
Okay.
Hii tunasema wazi. Kwa kipindi fulani tumejikuta tumezalisha jamii yenye vijana wa kiume wavivu kwa kigezo cha elimu.
Okay.
Wengi wamekimbilia elimu, lakini wazazi wakasahau kwamba mtoto hata akienda shule akirudi bado anapaswa kuwajibishwa, akili yake ifanye kazi. Kwa hiyo ile tu ashakuwa mwanafunzi basi ndo mwanafunzi, asifanye mambo mengine. Akirudi kuna dada wa kazi na nini, ni mwanafunzi. Yani maisha yake ni mwanafunzi. Tumejikuta tumezalisha kizazi ambacho ni kivivu, kinategemea, kinategemea, kinategemea.
Wavivu.
Hatari ni kwamba huyu huyu mwanafunzi ambaye yuko shuleni na penyewe hata uwezo wa kusema ayamudu masomo yake ni kazi.
Ni kazi. Okay.
Bado hawezi kuandika notes, bado anabishana na walimu, bado huyu mtu ukimrudisha mtaani kuyaforce maisha bado kwake ni changamoto, atatafuta tu namna arahisishe maisha.
Okay.
Kwa hiyo akija kama hawa mishangazi kwake inakuwa ni kamsewe.
Hamna labda namna ya kuvutia kwenye hizi T tatu. Maana siku hizi nimeona wimbi kubwa hata wanawake wanaenda kufanya surgery imradi wapate lile umbo la kimshanga. Sio kwamba vijana wa siku hizi wanapenda mambo yaliyokaa katika eneo lake. Naona kuna mpaka unaangalia mabinti wengine wadogo wadogo, sio kwamba wakubwa, ila wanatafuta maumbo makubwa ili mradi wawe interested na vijana wanaamini. Hakuna kwamba imani inayojengeka kwamba vijana sasa hivi wanapenda maumbo fulani. Hiyo haiwezi kawa wewe unalionaje hilo swala?
Inaweza nikawa ni miongoni mwa sababu, kwa sababu kwa nature ya mwanaume actually anavutiwa kwa kuona, kwa sababu ya hili wimbi tu la kihisia ambalo limenyanyuka hapa. Sasa mtu na sisi wadada nao tunatafuta soko sasa, kwa sababu na sisi tunachagua, hatuhusiani tu na mtu yoyote, tunaangalia pia na sisi tunataka
Hapo hapo nyinyi mnaangaliaga nini? Maanake wanaume wanaangaliaga vitu vitatu nilivyovisema hivyo, wengine viwili. Wanaangalia kifuani, mtu amekaaje huko nyuma, hips.
Ni nyinyi huwa mna consider nini wadada? Kuwa makini hapo, mpenzi mtazamaji, kijana, watu wanatoa kodi leo ambavyo ukienda tafuta hizo sifa. Unaweza, tuambie madam, eh?
Hapa tunazungumzia mahusiano ambayo hayahusiani na ndoa.
Yeah, exactly, okay.
Just for company na nini, watu luxury, maisha endelee.
Mhm, mhm. Mm.
So kwa mfano tunamzungumzia mshangazi sasa. Kumbuka huyu ni mshangazi na kijana.
Mm. Mm.
Mshangazi anavutiwa lini kwa kijana na asivutiwe na mume wake kule ndani.
Mhm. Mhm.
Tumejikuta tupo wote kwenye harakati za kupambana kwenye miili yetu ili kila mmoja aonekane bora kwa mwenzake.
Mm.
Wakati wadada wanaangalia kupambana na mashepo, na wanaume wenyewe kwa namna wanajidesign ili waweze kuvutia wanawake.
Mm. Okay.
Sasa kila mtu, mimi niseme kila mwanamke ana namna anavutiwa na mwanaume kwa namna yake.
Wengi wenu mnavutiwa na nini? Hebu tuanzie hapo. Labda macho au ndevu kama za kwangu. Ukisema ana ndevu, six pack labda nini. Tuambie hata sifa tatu tu.
Yeah, exactly.
Tunakupa kodi tatu ambazo wanawake wanapenda. Tupe wewe kwa uelewa wako tatu tu.
Wimbi kubwa la wanawake wanapenda wanaume wenye ndevu.
Mm. Oh, wow. Tafuta ndevu.
Wapo wachache ambao hawavutiwi na wanaume wenye ndevu, lakini asilimia kubwa, mimi ninavyoamini, asilimia kubwa wanapenda wanaume wenye ndevu, smartness ya mtu, yani ukijiweka tu hata kama huna hela, yani kujiweka tu smart, the way unavyoapia, umevaa vizuri, umeweka ndevu zako vizuri, umechana nywele zako vizuri, you kill girls.
Ya kwanza. Mm. Okay, smart. Jiweke smart kijana. Mm. Okay. Umepata. Okay, sawa. Sifa ya kwanza ndevu. Nyinyi mnaonyoa ndevu mnakuwa mna baby face. Sasa kodi mmepewa leo, tafuta ndevu. Kitu cha pili, kuwa smart. Hata kama dereva, hata kama unauza mkaa, kuwa smart. Hivyo hizo ni sifa ambazo ametupa madam. Sasa tuhamie kwenye swala la madanga. Wababa wanakosa nini? Wanakosa nini mpaka kwa wake zao, mpaka wanahamia kwa vitoto vidogo vidogo, wanaita vitoto vya 2000. Msemo wa sasa hivi vitoto vya 2000. Vitoto vya 2000 vina nini ambavyo wababa, kwa sababu vijana sasa hivi wanakataa vitoto vya 2000, wanataka mishanga. Halafu na midanga ambao ni wababa hawataki wa umri wao, wanataka vitoto vya 2000. Vina siri gani vitoto vya 2000?
Okay, asili ya mwanaume hapendi mwanamke anayejua vitu vingi sana, na tupo kwenye kizazi ambacho kina maarifa mengi sana.
Okay. Mm.
Yaani sisi wanawake tukikutana, tunachojazana ni how huyu mwanaume nitamshikilia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumefundishwa au mafundisho mengi, tuingia kwenye magrupu, kwenye Facebook, watu wanafundana jamani.
Mm. Mm.
Yaani ukiingia kwenye yani kuna kufundana kule kweli ambako unasema
Kwamba unaelezeana. Mm. Inaonekana kumbe ni sifa ya wanawake. Kumbe ukifanywa kule unakuja jamani, mimi wenzeni huku imekuwa hivi.
Yeah, of course, yani sio tu mwanamke, mtu yoyote yani akishapata kitu ni automatically anatamani akitoe.
Okay. Utuambie nawe kwenye comment, wanaume tuna sifa ya kuambizana tukitoka kule ama ni wadada tu? Halafu nawe tupe comment zako, unaonaje kuhusu swala hili la madanga na mishangazi? Kwa hiyo endelea, unazungumza.
Kwa hiyo unakuta wadada wana kodi nyingi za kuwashika wanaume.
Okay.
Na haya maarifa zamani hayakuwa yanatolewa.
Mm.
Ya, ilikuwa tu ni kwa mume wako. Basi sasa kwa sababu yamefika katika kipindi ambacho mtu yuko free kuhusiana tu kuhusiana. Sasa huyu baba ambaye anatoka kwenye familia yake kuna kitu anakitafuta kwa hao mabinti kwa sababu wanajua kuliko mke wake wa ndani.
Kujua. Okay, kujua. Hiyo ukisema kujua, kuna namna ambavyo nilikuwa nataka nikuulize swali mbele. Nimepata malalamiko mawili matatu kwamba shida sio kwamba ni fedha kwa wale watu, tayari wana maisha yao, ila uzee, wanasema gari bovu haliwezi likaendesha gari bovu. Hayawezi yakavutana. Lazima kuwe kuna gari zima linalovuta gari bovu. Sasa ni namna ya kufikishana wanakoenda. Kuna wengine hawawezi mwendo huo. Sasa kuna ukweli wowote ndani yake kwamba mzee amfikishi mzee mwenzake wanakoenda, ila kijana anaweza akamkimbiza haraka akafika anakoenda?
Sidhani ni swala la ulimbukeni tu.
Ulimbukeni, eh?
Yeah.
Okay. Nasikia vijana wa mtandaoni wanaume hasa hasa wanasema mishanga zinajiachia sana. Nao midanga wanasema watoto wa 2000 wanajua. Na ukiangalia sasa hivi watoto wa 2000 ndo kazi kutembea uchi, kutafuta namna ya kufanya wanaita tabia za ukubuhu ndo wanazokuwa nazo. Sasa kuna ukweli labda katika